TP Mazembe, lakini pia rekodi za Yanga kwenye ligi kuu, kwa sababu kimataifa ameonekana hafanyi vizuri hususan kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Mchezo mwingine ambao bado timu ya Kitanzania inakuwa chini in favor ya Mazembe. Mazembe hata kama wakiwa sasa hivi wamepungua, mtu anaweza kusema kitu chochote kile, wamefanyaje sijui, lakini bado tembo hawezi akakonda akawa kama paka, anabaki kuwa tembo. Na kwa nafasi huyu ni bingwa mara tano wa Champions League Afrika, eh? Ana heshima, anapaswa kuheshimika. Yes, amepungua, lakini hata Yanga wenyewe walivyokuwa wanasema wanamchukulia Mazembe kama ni timu ambayo imeshuka kiwango, sio na nini na nini na nini. Walivyosikia habari au wakaona mechi ya Bamako, nafikiri wamepata kitu, taarifa nyingine kwamba kuna kitu tunakiangalia lakini hatukiangalii sawa sawa. Kwa hiyo Mazembe watakuja hapa, wanayo hiyo record, lakini record huwa haichezi kwenye mchezo husika, inakukumbusha tu na kupata tahadhari kwamba huyu unayecheza naye ameshawahi kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, sio kama tulivyosema rekodi ya Simba kwenye mechi hapa, lakini haiondoi kwamba mtu mwingine anaweza akaja akashinda. Sio alikuja hapa Galaxy na wakashinda. Kwa hiyo Mazembe wanakuja na rekodi yao hiyo, lakini wanatakiwa wapate tahadhari kwa sababu Young Africa wao being underdog kwenye mchezo huo hawana cha kupoteza sana, na wanataka tu kuinua morali ya watu wao, lakini pia kutupa tunasema ziada, kwa sababu tulikuwa tunajua Yanga ahadi yao ilikuwa kwamba wao wanatakiwa kufika group stage ya Champions League ya Afrika, wakakosa kule, wakaingia huko, wamepata group stage, bado ni group stage ya mashindano makubwa Afrika yakiwa na ubora wa pili, na wanachokitaka hapo kingine ni nini? Ni kwamba ni ziada tu, wao wakiwafunga Mazembe wakatafuta zao quarter final, kama ambavyo Simba wakati wanacheza kwa mara ya kwanza walisema tunataka group stage, wakafika wakaona kuna fursa, wakasema ah bana, tukishinda hivi mechi zetu za nyumbani tunafanyaje? Hatuwezi kufika robo finali. Wakafika, si ndio? Wakacheza nao na Mazembe nafikiri, wakatoka sare hapa, wakaenda kufungwa ugenini mabao 4-1. Kwa hiyo the same inaweza ikatokea kwa Young Africa kwamba sawa basi tulikuwa tunataka group stage, ndio basi tuje tufungwe tu kirahisi. Wakaweka mikakati yao vizuri na hawakucheza vibaya sana kwenye mechi iliyopita. Kulikuwa na makosa ambayo nadhani walimu pia wamekaa pamoja na technical staff wengine wameyapitia na wameona mechi ya Mazembe, wanaweza wakatengeneza kitu kikaja kikawa surprise Mazembe. Mazembe hawapaswi kuja wakiamini kwamba hili ni eneo lao bora ambao wamewahi kufunga Simba, wamewahi kufunga Young Africa, wamewahi kutoka sare, hawajawahi kufungwa. Kila kitu kina mwanzo wake. Inawezekana huu ndio ukawa mwanzo wa Mazembe kufungwa na timu ya Kitanzania uwanja wa Benjamin Mkapa. Yote hayo yanawezekana, na ni kama tu Young Africa watajipanga sawa sawa, pia wataamini na wataachana na mawazo ambayo fikra ambazo haziko kwenye msaada kwenye game. Yani wadili na wachezaji waliopo na fikra zao concentration iende kwenye mechi husika, wachezaji waliopo, kama kuna mtu ana injury wana sideline, kama kuna mtu hayuko kwenye kikosi, concentration iwe mostly kwenye wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye game na wakakupa matokeo. I think Young Africa wanaweza kufanya hivyo. Why Simba wamekuwa wakifanya hivyo na why not Young Africa? Yanga wanaweza kufanya hivyo na Al Ahly walikuwa hawajawahi kufungwa, Al Hilal walikuwa Al Ahly, yes, walikuwa hawajawahi kufungwa hapo huko nyuma, lakini Simba walikuja wakapiga hapa mara mbili, sio? Kwa kila kitu kinawezekana. Ndio hao Mazembe pia wanaweza wakawa hawajawahi kufungwa huko, lakini wakaja kufungwa na Young Africa. Kitu hicho pia kinawezekana. Kwa hiyo sidhani kwamba Mazembe hawajafungwa waje huko wamevimba kichwa au hiyo iwadumaze Young Africa. Everything is possible na wanaweza wakacheza vizuri, mwalimu akatoa mbinu zake, lakini hii iende kwa wachezaji zaidi. Mbinu, mashabiki, tutaitana, si tutafanyaje, lakini mwisho wa siku it takes players kufanya kile kinachohitajika and timu ishinde. Na I think Young Africa wana hiyo quality. Kiwango cha Mazembe cha sasa being a case, kwa hiyo Yanga bado wanaweza wakacapitalize na wao kwamba watu wameshuka kidogo, wakapambana nao wakapata matokeo mazuri. Any win 1-0, 2-1, mimi kwangu itakuwa kitu kizuri, lakini just in case wakishindwa kushinda wasipoteze mechi.
Hata wakipata sare bado, unajua watu wanatakiwa kuamini, trust the process. Hii ni process kubwa inaendelea kufanya.
Yanga inapokuja mashindano ya kimataifa wanakuwa wanyonge kwa sababu wamekuwa hawafanyi vizuri. Unadhani tatizo ni nini? Uongozi, quality ya wachezaji ama maandalizi wanakuwa hayafanyi sawa sawa tofauti na vilabu vingine?
Vyote ulivyovitaja ndivyo vinapelekea timu kufanya vizuri. Uongozi, quality, maandalizi, vyote hivyo ndio vinatengeneza timu nzuri kiwanjani. Kwa hiyo kama kuna tatizo basi linatokana na vitu vyote hivyo vitatu vilivyovitaja. Quality ya wachezaji ambacho ndio kitu kikubwa kabisa, maandalizi kuelekea mashindano husika, maandalizi kuelekea mchezo husika. Mnapojiandaa kwa ajili ya mashindano inakuwa huko nyuma mashindano hayajaanza. Lakini mashindano yakishaanza mnajiandaa kwa mchezo mmoja mmoja. Kwa leo Yanga wajiandae kwa mashindano, wajiandaa kwa mchezo mmoja mmoja. Viongozi wanapaswa kuwa wale ambao wanaakisi mashindano, experience yao kwenye mashindano iwe ya kiwango cha kutosha kabisa. Maono yao kwenye mashindano yawe makubwa kiasi cha kuweza kutoa vitu chanya. Kwa hiyo hiyo itapelekea wachezaji ujue wanaweza kusoma hiyo kutoka kwa viongozi. Seriousness ya viongozi wenyewe, maandalizi kuelekea mchezo husika inatengeneza kitu fulani kwenye vitu vya wachezaji. Lakini pia katika vitu ambavyo Simba pia wanashinda, unajua mpaka mentality ya mashabiki wa Simba iko juu. Wanaamini pia kwamba hata aje nani hapa tutakwenda kupambana naye tu. Mimi nimetoa tu tahadhari, lakini mentality zao wanajua hata wakisikiliza au wakiona hii kitu wasema Kazumari ongea, lakini si wale tunawanyoa. Unanielewa? Lakini pia mentality za mashabiki wa Young Africa ziko kinyonge kwa mashindano ya kimataifa. Washawahi kutoka pale wanasema haya mashindano ya Simba bwana, sisi haya huwa hatuyawezi, tuachie tu mnyama. Hiyo ni mentality ya kinyonge. Unawezekana unaongea fact and it should be respected kwa sababu unaongea fact, sio? Lakini hiyo haipaswi kuwa ndo maono yako wewe kwamba bana basi bwana, mbona walipotoka pale wakaenda kushinda away tena na Mwarabu, wakarudi zao hapa, Story ikabadilika.
Story kabadilika.
Kwa hiyo nafikiri Simba wapewe heshima. I respect Simba sana kuja kwenye mashindano ya kimataifa sana sana sana. These are giants kwenye mpira wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kabisa. Kama hujui historia itakusumbua, lakini kama unajua umefuatilia mpira siku nyingi, hata mashindano tu hapa, sijui Tusker, sijui nini Cup, Kagame, yani ukitumbukia unakuta mnyama kashatengeneza watu vizuri kabisa. Mashindano haya ya Kafu nini, kashacheza nusu finali mwaka 74, kashacheza finali mashindano mengine ya Kafu. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye unamheshimu, lakini hii haiondoi baadhi ya vitu kama Young Africa kuwa timu ya kwanza kucheza Champions League Africa Group Stage, sio? Si walifika bwana, waliwafunga Kofia hapa gol 6. Kofia ambao walikuwa wametoka kuwatoa El Ahly, unaelewa? Kwa hiyo ni timu ni vitu ambavyo na wenyewe wanaweza wakainuka wakatengeneza mbinu kuelekea mchezo huu. Leo sio issue tena ya kutengeneza timu kwa sababu huwezi kusajili tena, isipokuwa watakapoishia msimu huu itakuwa fundisho kwa msimu ujao kwamba tuongeze sehemu gani ili kuendelea kwenye mashindano mengine.
Bana Kazumari, niseme asante kwa timu yako. Nafikiri washabiki watakuwa wamekusikiliza sana. Kama una lolote ambao unataka kuambia mashabiki ambao wataanza shughuli yao siku ya kesho, ruksa.
Ya, unajua jana ilikuwa SuperSport anatangaza mpira na Abubakar Liongo. Mpira ulikuwa ni Ajax Amsterdam pale Johan Cruyff Arena. Watu 55,865 wamejaa pale. Wanacheza na Union Berlin. Union Berlin wale wanashika nafasi ya pili kwenye ligi ya Ujerumani, tofauti ya alama moja, 42 kwa 43 za Bayern Munich. Bayern Munich hao hapa Munich wenyewe. Lakini Liongo amewahi kuishi Ujerumani, akawa ananipa historia ya Berlin wale. Kiwanja chao ni watu 22,000 tu pale Berlin. Na mahasimu wao wakubwa ni Hertha Berlin. Sio? Akasema mechi hii watu tunatangaza, akasema mechi hii mechi ya marejeo itakwenda kupigwa Alhamisi ijayo. Anawapa nafasi kubwa Berlin kushinda, na anasema kwamba wale jamaa wameandikisha, wamesajili jumla ya wanachama 45,000. Kiwanja kinabeba watu 22,000 tu. Kuna kuwa na watu ndani, kuna kuwa na watu nje. Wale waliokuwepo ndani na waliokuwepo nje wana, yani ni wehu.
Ndio wanaowapa, wanatengeneza scenario ngumu kwa timu pinzani, na hawa Ajax wanajua watakwenda kukutana na kitu gani pale. Kwa hiyo kesho Simba wanacheza. Simba aliwahi kusema Pitso Mosimane kwamba kucheza Dar es Salaam ni ngumu. Msimu ule wa nyuma uliokuja alikuja kusema kucheza Dar es Salaam ni ngumu, na kila timu inajua kucheza Dar es Salaam na Simba ni ngumu kwa sababu ya washabiki na Simba yenyewe walivyoifanya eneo la Dar es Salaam kuwa gumu na scenario unakwenda kukutana nao kiwanjani. Timu ngeni yoyote ikikuta kiwanja kimejaa pale red and white, yani mpaka wale wachezaji wanaanza wanakuwa shocked. Hapa tutatoka, mkiimba pale kwa umoja, mkizomea, wale wachezaji wanakuwa disappointed na wachezaji wenu wanapata nguvu ya kutosha. Ndio hiyo ndio dhana halisi ya kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12. So mkifanya hivyo Simba Sports, alafu mkapata matokeo mazuri, Young Africa siku ya pili, kwa wanavyojua mimi timu hizi zilivyo, turnout na yenyewe itakuwa kubwa na shime kwao pia Young Africa, turnout iwe ya kutosha ili kutengeneza mazingira magumu kwa opponents wao ili waweze kupata matokeo. Kwa hiyo mimi kama naweza kuwaomba mashabiki wa Simba na Yanga, nachoweza kuwaomba ni kwamba waende kiwanjani kwa wingi ili wakawape nguvu wachezaji wao. Na bahati nzuri au mbaya, mimi nitakuwa studio kwenye mechi zote mbili na tangaza kwenye SuperSport, Ulimwengu wa Mabingwa. Hizi mechi zote tunaonyesha pale, tunatangaza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kesho Jumamosi tutakuwa na Maestro, Jumapili mechi ya Young Africa nitakuwa na Ahmed Abdalla. Kwa hiyo mimi niwatakie tu kwanza michezo mema na watu waende kiwanjani wakaangalia mechi.
Ni jemedari.